Well, natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako, ikiwa ni siku nyingine njema na tulivu ya tarehe 13 ya mwezi wa pili, ikiwa tunaikaribia kuikaribia ama kuisogelea ama kuifikia siku ya tarehe 14, siku muhimu sana kwa ajili ya wapendanao. Sijui kwako umejiandaaje katika kuipokea siku hiyo, na umejiandaa kumfanyia nini yule umpendaye, either your husband, your boyfriend or your girlfriend au mama yako, baba yako, watoto wako na mambo mengine kama hiyo. Hii siku huwa inasherehekewa kinamna nyingi sana. Sijui kwako umejipangaje, lakini ngoja tuendelee kuona Instagram kesho itachafuka vipi kwa makopa kopa ya Valentine. Lakini mambo ni mengi, lakini miongoni mwa issue ambayo nimekuja nayo right now ni kuhusiana na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady B2 Kinao, mama wa watoto watano. Of course Zarina Hassan ameonekana na katabia fulani vika kupenda sana kuwa block Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Zaidi ni Mama Dangote anapenda sana kumunfollow alafu anamfollow na munfollow. Ni kitu ambacho kila mmoja anakuwa anajiuliza kwamba je, ni kosa gani ambalo amefanyiwa Zari na huyu mama mpaka itokee kitu kama hiki, au ndo vile vile ameumizwa kutokana na ukaribu wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia, lakini kiufupi tu ni kwamba Zarina Hassan ameonekana amewa block tena ama amewa unfollow tena Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kwenye Instagram page yake. Yaani ukienda pale kwa Zari ukimsearch Mama Dangote, ukimsearch Uncle Shamte, unaona kabisa hawaonekani, kwa maana ya kwamba tayari ameshawatembezea block la maana ama block la kutosha wakwe zake hawa ama bibi na babu wa watoto zake watoto zake Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa kabla sijaendelea mbele right now nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video then utakutana alama ya kengele hapo, lakini pia utakutana neno la subscribe, pia utalisubscribe hapo na kutana on hiyo notification bell kwa update mbalimbali za kijanja na nyingi ambazo tutakuwa tunazi-upload mahali hapa kuhakikisha kwamba unapata package ama unapata story nyingi sana kuhusiana na issue nyingi za upande wa burudani. Sasa bana, miongoni mwa issue ambayo nimeona ni vema nikusogezee na wewe ukakaa ukajua na tukasaidiana kujadiliana kwa namna moja ama nyingine kwamba unahisi ni sababu gani zinazomfanya Zarina Hassan awe na tabia hii. Unakumbuka Juma Lokole alishawahi kumzungumzia Zarina Hassan na kusema kwamba Zarina ana tabia fulani vya kuoverreact, ni mtu wa kupaniki kwa muda mfupi sana. Yaani utakapomkwaza tu kwa dakika moja naye anakuwa anapandisha hasira sana, at the same time hapo hapo anakuwa anafanya maamuzi magumu, hasira zake zinakuwa ni kubwa zaidi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda watu wanafikiria huenda Mama Dangote amemkwaza tena Zarina akaamua kumtembezea block, lakini ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza ni kwa nini, wakati tunafahamu kabisa hapa kipindi cha kati Zarina Hassan alikuja Bongo na akapokelewa vizuri, akaonekana yupo karibu zaidi na huyu mama kuliko vile ambavyo tunafikiria. Mpaka watu wakasema jamani, kumbe Zarina Hassan bado ana mapenzi tele kwa huyu mama, yani huyu mama anampenda sana Zarina kuliko vile ambavyo watu wanajua, kwa sababu ile kufika tu jamani mama akamwaona, mambo mengi sana ambayo yalifanyika, reaction nyingi sana ambazo zilifanyika kwa siku ile, unafahamu vile. Kwa ni kitu ambacho kila mmoja akijaribu kujiuliza kwamba je, Zarina Hassan amekwazwa nini na huyu mama mpaka kuamua kumtembezea block. Kila mmoja anakuwa anajiuliza kwamba je, ni kitu gani kilichomfanya huyu Zarina amtembezee block? Haitoshi, akamtembezea block pia na Uncle Shamte. Je, ni kitu gani? Je, ni kuhusiana na Tanasha Donna ama ni kuhusiana na issue gani hasa? Kwa sababu tunafahamu kabisa ugomvi wa Zarina Hassan kwenda kwa Diamond Platnumz, hataki kabisa kumuona akiwa na furaha ama akiwa na mapenzi na mabebi mama zake wengine. Anatamani tu yeye ndo apendwe, anatamani yeye tu ndiye watoto wake pia wapendwe zaidi kwenye ile familia kuliko watoto wa wengine, unaona. Na hata kipindi kile ambacho Tanasha Donna amekuja huku, labda huenda kwa sababu tumemuona Mama Dangote alikuwa karibu pia na Tanasha siku ile ambapo walipiga picha wote wako mezani pamoja na Uncle Shamte, lakini pia Tanasha alionekana kuwa madale kule na mtoto nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda Zari vilimuumiza kwa upande wake, kaona sasa naendelea nini kuwa na watu kama nyie ambao mnajifanya mnanipenda mimi alafu tena kwa upande mwingine mnampenda mwingine. Kwa anatamani pale mjengoni ni yeye peke yake ndo asikike, ni yeye peke yake ndo apendwe zaidi. Ndo watu wanaona huenda ndo sababu inamfanya Tanasha Donna Ama Zarina Hassan, I mean, na Zarina Hassan aweze kuifanya hivi hii familia kwamba itakapoenda tu against na yeye basi anakuwa anawatembezea block, kwa sababu hajioni tena kama ana umuhimu. Anatamani kila kona kwenye ile nyumba asizungumziwe Tanasha wala asizungumziwe Hamisa, ni yeye tu ndiye atambe pale. Sasa ni kitu ambacho Mama Dangote huenda hana huo unafiki, ni kwamba wote ni wajukuu zake na ni lazima mama zao pia atawapenda, kwa sababu bila mama zao kuwakuza na kuwalea wala wasingefikia hapo. Nafahamu pia vile vile hata huyu Mama Dangote alikuwa kama na bifu fulani hivi na Tanasha Donna kipindi kile. Hata Tanasha Donna alivyoondoka alimsemea mengi sana mabaya, lakini tukaona kwa upande mwingine alivyorudi, alirudi kwa spidi nyingine, kwa maana ya kwamba alishasamehe. Yani alishasamehe kila kitu, na tukaona mpaka kila mmoja anajiuliza hivi hao waliombana msamaha lini mpaka leo hii wanapika na kupakua pamoja kama hawajakosana, wakati Tanasha Donna alisema vibaya na hii familia, na Tanasha Donna anasema Mama Dangote ndo alikuwa chachu ya yeye kuondoka pale. Sasa watu wakawa wanajiuliza mpaka kurudi tena katika hali hii mama kuchika na Tanasha Donna, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati? Kwa hiyo huenda hata Zari alitamani kuona lile beef ama ugomvi ule unaendelea, lakini Mama Dangote akaona hapana, siwezi nikaendelea kumchukia mama wa mjukuu wangu, kwa sababu end of the day nitahitaji kumuona mjukuu wangu, nitahitaji kuwa karibu na mjukuu wangu. Sasa kama namchukia mama wa huyu mtoto itakuwaje? Naweza kumuona mjukuu. Na kama unavyoona sasa hivi pia kwa upande mwingine huyu mtoto amekuwa anapendwa zaidi, amekuwa na bond kubwa sana kwenye hii familia, ama wanakuwa na mposti zaidi kuliko vile ambavyo Mama Dangote alivyokuwa anamposti, anapenda kumposti Tiffah pamoja na Nillan. Sasa hivi anapostiwa sana huyu Naseeb Junior, na tunaambiwa sasa hivi kwamba Naseeb Junior yuko Bongo, yani baada ya babake kwenda Kenya akaona isiyo shida, basi akarudi na Naseeb Junior huko Bongo. Kwa hiyo Nasib mtoto wa Tanasha tunaambiwa kwamba yuko Bongo. Kwa hiyo huenda ni vitu ambavyo Zarina havipendi kuviona, yani hapendi kabisa hata kuvisikia, na ndio maana naona basi wote nisiwaangalie, nisione mnamposti huyo Tanasha, nisione mnamposti huyo Nasibu, nisione chochote kutoka kwenu, bora hata ni wa block, unaona, kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana unaona sasa hivi yuko busy na King Bae wake ambaye tumepewa jina lingine sasa hivi sio King Bae, ni The Dark Stallion, yani farasi wake mweusi, kwa maana ya kwamba hataki kabisa kuona ama kusikia hizi issue nyingine ambazo zinaendelea kuhusiana na familia ya Diamond, au vile tu anahitaji kufanya malipizi kwamba unajifanya uko busy na Tanasha na mimi niko busy na issue zangu nyingine huko, unaona. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajiuliza ni kwa nini Zarina Hassan amekuwa na vijitabia hivi vya kutembeza bloko mara kwa mara kwa wana familia hawa wa Diamond Platnumz. Na usikute hata Diamond pia ameblokiwa kwa sababu akili ya Zari bana anaijua yeye mwenyewe. Anaweza pia akatembeza block hata kwenye page account za watoto wake Tiffah na Nillan, anaweza kamblock bibi yake na babu yake. Sijajua Uncle Shamte yeye amehusika nini hapa au amefanya kitu gani kibaya, lakini unafahamu pale alipo Uncle Shamte na Mama Dangote naye atakuwepo kwa sababu wote lao ni moja. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi baada ya Zarina Hassan kuonekana amewablock kwa mara nyingine tena Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kama wakwe zake ama babu na bibi wa watoto wake wa Tiffah pamoja na Nillan. Utaniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.